Tayari sasa, kwa heshima kubwa naomba waheshimiwa mawaziri, baada ya kukamilisha utiaji saini wa hati hizo za makubaliano katika kilimo, masuala ya uhamiaji, masuala ya magereza na makubaliano ya kikao cha tatu cha tume ya pamoja ya kudumu ya ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Uganda, tushuke hapa chini ili tuweze kubadilishana hati hizo mbele ya waheshimiwa marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Kwa heshima kubwa mawaziri wale sasa naomba tuwapigie makofi mengi, tuwashangilie kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wanabadilishana nyaraka hizi, wanaonyesha waheshimiwa marais, na sasa tunaomba waonyeshe waheshimiwa wageni waalikwa na washiriki wa mkutano huu. Naomba tuwapigie makofi sana kwa kazi kubwa sana ambayo waheshimiwa mawaziri hao wameifanya katika siku hii ya leo. Waheshimiwa marais, kwa heshima kubwa naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Palamagamba Mwaluko Kabudi, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, aweze kuja sasa kumkaribisha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, azungumze na washiriki wa kongamano hili la Jukwaa la Biashara. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda Mzee Yoweri Kaguta Museveni, Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, hadhara hii iko tayari kukusikiliza, nami kwa heshima na taadhima na kualika sasa Mheshimiwa Rais, karibie uweze kuzungumza na Watanzania na Waganda ambao wako hapa. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje Profesa Kabudi anamwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli aweze kuzungumza na hadhara iliyohudhuria mkutano huu mkubwa wa kibiashara.
Asanteni, asanteni. Kwa vile tulikuwa tumesimama, niwaombe tena basi ndugu zangu tusimame ili tumkumbuke shujaa wa Afrika ambaye kwa taarifa za leo tumepata habari ya kufariki kwake, mzee wetu Robert Mugabe, rais mstaafu wa nchi ya Zimbabwe. Roho ya marehemu ipumzike kwa amani. Amina. Asanteni sana. Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, pamoja na Mama Janet Museveni, mke wa rais wa Uganda. Karibu sana Mama Janet. Unajua unaposema Janet kidogo namfikiria mke wangu kule nyumbani. Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania, Mheshimiwa Sam Kutesa, Waziri wa Mambo ya Nje wa Uganda, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri kutoka Tanzania na kutoka Uganda, waheshimiwa wabunge mlioko hapa wakiongozwa na wabunge wa kamati inayohusiana na biashara, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mlioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo hapa, ndugu Salum Shamte, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi kutoka Tanzania, pamoja na mwakilishi wa ndugu Patrick Bitature, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi Kutoka Uganda, wawakilishi wa jumuiya ya wafanyabiashara kutoka Tanzania na Uganda mlioko hapa, ndugu washiriki, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Ndugu zangu, ni heshima kubwa kwangu kupata fursa ya kuhudhuria kongamano la kwanza la biashara kati ya Tanzania na Uganda. Kwa kweli hili ni tukio la kihistoria. Hivyo nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwakaribisha sana wafanyabiashara wote, lakini kumkaribisha sana Mheshimiwa Rais Museveni pamoja na ndugu zetu wengine wote kutoka Uganda hapa nyumbani kwetu Tanzania. Pia ninawapongeza sana kwa waandaaji wa tukio hili muhimu. Aidha, nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais Museveni na wawakilishi wa jumuiya ya wafanyabiashara kutoka Uganda kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kushiriki kwenye kongamano hili la hapa Dar es Salaam. Mkutano kama hii inatoa fursa kwa wafanyabiashara wetu sio tu kubaini na kutumia fursa za biashara na uwekezaji, lakini pia kushughulikia changamoto mbalimbali za biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu mbili. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, ni wazi kabisa kwamba mafungamano ya kijamii na kiuchumi kati ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Uganda yamekuwepo enzi na enzi. Hata kabla ya ukoloni mkongwe, mafungamano haya yamekuwepo. Kiuhalisia sisi ni ndugu wa damu. Hata lugha, tamaduni na mila zetu ni ushahidi tosha wa ukweli huu. Kwa bahati mbaya, kuna watu walikuja kutoka nje ya bara letu la Afrika wakaweka mipaka kati ya jamii zetu, lakini kwa namna yoyote ile mipaka hii haiwezi kututenganisha au kuondoa undugu wetu. Tutaendelea kuwa kitu kimoja na kutembea pamoja katika shughuli za maendeleo ya nchi zetu mbili. Leo asubuhi nilizungumza neno moja, kuniga. Mheshimiwa Rais akaniuliza, kuniga maana yake unakwama au nyama au ugali au kuniga? Nasema ndio hiyo hiyo. Anasema na sisi kwetu kuniga. Nikasema hii ndiyo inavyoonyesha ni kwa namna gani sisi wa Tanzania na Waganda tuko pamoja. Mahusiano yetu yaliimarishwa zaidi baada ya kurejea tena kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyovunjika mwaka 1977. Zikiwa miongoni mwa waanzilishi wa jumuiya mpya ya Afrika Mashariki, nchi zetu zimekuwa na dhamira ya dhati na zimeendelea kuweka jitihada kubwa kuelekea mtangamano wa kikanda ambapo msingi wake ni watu na nguvu ya soko. Ushirikiano wetu wa karibu upo pia katika jumuiya zingine za kikanda na kimataifa kama vile Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu, Jumuiya ya Madola, Umoja wa Afrika pamoja na Umoja wa Mataifa. Na katika jumuiya hizi zote mara nyingi tumekuwa na misimamo ya pamoja na tumeshikamana kwenye masuala mbalimbali sisi Waganda na Watanzania. Hivyo ni jukumu letu sasa kutumia mafungamano haya na mahusiano yetu ya kihistoria, kidiplomasia na kindugu ili kusukuma ajenda yetu ya maendeleo ya kiuchumi kwa maslahi ya nchi zetu mbili. Mataifa yetu yanazo rasilimali za kutosha kabisa kuleta maendeleo, hususan watu wetu na mali asili zetu. Tunazo fursa za kukuza uchumi katika sekta zote ikiwemo utalii, madini, kilimo, mifugo, uvuvi, gesi, mafuta na muhimu zaidi kwa sasa ni sekta ya bidhaa za viwandani, yani manufacturing sectors. Hata hivyo, Kiwango cha biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu bado ni kidogo sana, pamoja na kuwepo kwa ongezeko katika miaka ya karibuni. Baadhi ya takwimu zinaweza kuthibitisha ukweli huu. Mathalan, mwaka jana 2018, thamani ya biashara kati ya Tanzania na Uganda ilikuwa shilingi bilioni 388.5 tu. Ingawa kiwango hiki ni ongezeko la asilimia 207 ukilinganishwa na mwaka 2017 ambapo ilikuwa shilingi bilioni 116.7. Bado ni kidogo sana ikilinganishwa na fursa zilizopo katika nchi zetu mbili. Aidha, kwa kuangalia idadi ya miradi ya uwekezaji, Uganda inayo miradi 22 tu nchini Tanzania yenye thamani ya dola za Marekani milioni 143.25 inayotoa fursa ya ajira ya watu 2230 tu. Zaidi ya hapo, kiwango cha mizigo ya Uganda inayoingizwa kupitia bandari ya Dar es Salaam ni kidogo sana. Mathalani, mwaka 2017 na 18 zilipita tani 167,000 tu kati ya jumla ya tani milioni 7.1 za bidhaa zinazoingizwa Uganda. Milioni 7.1 ya bidhaa, lakini zilizopitia Tanzania ni tani 167,000. Hiki ni kiwango kidogo sana. Mheshimiwa Rais na waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, kwa kuzingatia takwimu hizi chache, swali la kujiuliza ni kwa nini kiwango cha biashara na uwekezaji kimeendelea kuwa chini pamoja na fursa nyingi zilizopo katika nchi zetu mbili? Why? Kwa nini kiwango hiki kiko chini? Kwa mfano, nimetaja makampuni yaliyosajiliwa hapa ya Uganda ni 22, wakati makampuni yaliyosajiliwa hapa ya Kenya ni 504. Kwa nini Uganda na Tanzania kiwango cha biashara kiko chini? Majibu ya swali hili yanaweza yasiwe rahisi au ya moja kwa moja. Nimefurahi sana mwakilishi wa wafanyabiashara statement yake ya mwisho hapa kwamba tusije tukawa tunaishia na kufanya makongamano tu na kukutana halafu no action at the end. Nimemfurahia kweli. Ni bahati mbaya huyo mama yuko Uganda. Angekuwa Tanzania ningemfikiria fikiria. Ningemfikiria fikiria kumtafutia kazi. Unajua sasa. Lakini huu ndio ukweli. Haya ndiyo maswali ya msingi sisi wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa Uganda tunatakiwa tujiulize. Haya ndiyo maswali ya msingi ambapo sisi watendaji wa serikali tulioko Tanzania na watendaji wa serikali walioko Uganda tunatakiwa tujiulize. Haya ndiyo maswali ya msingi sisi marais, mimi pamoja na mzee wangu Mzee Yoweri Kaguta Museveni, tunatakiwa tujiulize, kwa nini biashara ya Tanzania na Uganda iko chini? Mimi nina matumaini makubwa katika mikutano hii ya wafanyabiashara, ya kukutana wafanyabiashara wa Tanzania na wenzao wa Uganda, tutapata majibu kutokana na masuala haya ambayo yamekuwepo kwa miaka mingi. Hata hivyo, kwa kuwa nami pia nimepata heshima ya kuwepo kwenye tukio hili muhimu, nitataja baadhi ya sababu za kiwango kidogo cha biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu mbili. Baadhi ya sababu hizi zinaweza kuhusiana na vikwazo vya kikodi na visivyo vya kikodi. Lakini changamoto kubwa ninayoiona mimi inahusiana na miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Ni wazi kwamba kwa muda mrefu Ushoroba wetu wa kati umekuwa ukifanya kazi chini ya kiwango. Kwa sehemu hii inasababishwa na ufanisi mdogo wa bandari ya Dar es Salaam, ikiwemo uwezo mdogo wa bandari, vitendo vya rushwa na wizi, ucheleweshaji wa mizigo na urasimu usio wa lazima. Sambamba na hili, reli ya kati inayoanzia Dar es Salaam hadi Mwanza imekuwa na ufanisi mdogo. Kumekuwa na upungufu wa vichwa vya treni na mabehewa. Vile vile baadhi ya vipande vya njia ya reli vimekuwa vikihitaji ukarabati wa mara kwa mara. Tatizo hili pia linakihusu kivuko treni kati ya Mwanza na Port Bell kupitia Ziwa Victoria. Kutokana na changamoto hizi, kumekuwa na utegemezi mkubwa wa usafiri wa barabara ambao kama mnavyofahamu sio tu na gharama kubwa, lakini pia sio endelevu. Haiwezekani kubeba mizigo mikubwa kwa njia ya barabara, vinginevyo gharama za matengenezo na ukarabati wa mara kwa mara zitakuwa kubwa sana na haziwezi kubebeka. Waheshimiwa viongozi, baada ya kutambua changamoto hizi na zingine nyingi ambazo sijazitaja, jitihada mbalimbali zimechukuliwa na nyingine zinaendelea kuchukuliwa. Lengo lilikuwa ni kuondoa kabisa vikwazo na kujenga mazingira mwafaka kwa ajili ya biashara na uwekezaji, sio tu kati ya nchi zetu mbili, lakini pia ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Moja ya jitihada kubwa ambazo ningependa nizitaje hapa ndugu zangu zilizochukuliwa ni kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, ambapo miradi mingi inatekelezwa na mingine imekamilika. Baadhi ya miradi hii ni pamoja na upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam kwa gharama ya zaidi ya trilioni 1, ukarabati wa reli ya kati na ununuzi wa vichwa na mabehewa mapya ya treni. Kazi hii tumeifanya. Na takriban miaka miwili iliyopita, kwa kushauriana na kushirikiana na kaka yangu Mzee Museveni, tumefufua vivuko treni kati ya Mwanza na Port Bell kupitia Ziwa Victoria. Hata hivyo, kama nilivyosema hapo awali, bado kuna kazi kubwa ya kufanya ili kuongeza ufanisi wa kivuko hiki. Vile vile, ili kuongeza ufanisi kwenye bandari ya Dar es Salaam, tumefungua kituo cha huduma ya pamoja, yani one stop shop, kinachofanya kazi masaa 24 kwa siku. Sanjari na hili, tumedhibiti vitendo vya kiuhalifu bandarini, na ndiyo maana tulifanya mabadiliko mapya na tukamteua mtendaji mkuu wa bandari Injinia Kakoko, sifahamu kama yuko hapa, anajitahidi sana kufanya kazi zake vizuri. Pia ili kuboresha na kurahisisha upitaji wa watu na mizigo kwenye mipaka yetu, tumefungua kituo cha huduma za pamoja mpakani pale Mtukula. Lakini tumepunguza pia mambo ya kusimamishwa simamishwa mizigo barabarani kwa kila mahali, ili pawe pana cheki pointi zisizozidi 3 kutoka hapa mpaka Uganda. Zaidi ya hayo, tumeanzisha huduma za usafiri wa anga kati ya nchi zetu, ambapo kuna safari ya moja kwa moja kupitia mashirika yetu ya ndege ya Air Tanzania na Uganda Airlines. Na katika hili namshukuru sana kaka yangu Mheshimiwa Museveni kwa jitihada zake kubwa anazozifanya. Ni imani yetu kuwa hatua hii sio tu itaimarisha maingiliano ya kibiashara miongoni mwetu na miongoni mwa watu wetu, lakini pia itakuza utalii katika nchi zetu. Sanjari na hatua hizi, serikali imeamua kutekeleza mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Utakapokamilika, bila shaka itakuwa ni mkombozi mkubwa wa wafanyabiashara. Hatua nyingine muhimu tuliyochukua ni kubuni mipango mahususi ya kitaifa inayolenga kurahisisha na kuharakisha biashara na uwekezaji, ikiwemo kuanzisha wizara mahususi yenye dhamana ya uwekezaji chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini pia tumeanza utekelezaji wa mipango mkakati wa kujenga mazingira wezeshi ya biashara nchini, yani the Blueprint for Regulatory Reforms on Tanzania Business Environment. Katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, jitihada mbalimbali zimefanywa pia, ikiwemo kuridhia na kutekeleza itifaki ya pamoja ya forodha na soko la pamoja. Jitihada hizi zimewezesha wakazi wa Afrika Mashariki kuvuka mipaka na kupitisha bidhaa zao kwa uhuru zaidi. Kwa kweli naweza kusema kwa ujasiri kabisa kuwa kwa sehemu kubwa changamoto nyingi ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikikwamisha biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu zote zimeondolewa au zimepungua sana. Hata hivyo, ni sharti tuelekeze jitihada zetu katika kumaliza kabisa vikwazo vilivyopo. Ninafahamu hata katika ushuru magari yanaposafiri, na leo tumelizungumza na Mheshimiwa Rais, huku anatozwa dola 500, magari yakiingia Uganda yanatozwa dola 150 na kadhalika. Hayo ni mambo ambayo nina uhakika mtayajadili hapa na kuyamaliza. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, lengo kuu la kufanya jitihada hizi zote ni kuvutia biashara na uwekezaji zaidi kwa kujenga mazingira yanayorahisisha na sio kukwamisha biashara. Hivyo basi, nichukue fursa hii kuwakaribisha wawekezaji wote makini kutoka Uganda kuja kuwekeza nchini Tanzania. The room is very open. Mnakaribishwa sana, mjisikie nyumbani. Hapa ni kwenu. Kama tulikaa na Museveni kule Mirongo Karagwe kwa miaka yote, tushindwe kukaa na ninyi mkiwa mnafanya biashara hapa na kucreate employment? Lakini kama Rais Museveni alikaa hapa Tanzania miaka yote, arudi Uganda awazuie Watanzania kwenda kufanya biashara kule Uganda, ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo mkutano huu wa wafanyabiashara wa pande zote mbili uwe ndio mwanzo wa kufanya biashara kubwa sana miongoni mwa watu wetu. Tusioneane wivu, fanyeni biashara. Mheshimiwa Museveni alikuwa ananiambia kuna wafanyabiashara hapa karibu 200 300 waliotoka Uganda. Ningefurahi mbaki hapa muanze kufungua mabiashara huko. Kama ni kiwanda cha sukari cha Uganda, fungua hapa sukari ipawe. Kama ni kiwanda cha nini, hivyo hivyo. Na kwa Watanzania nao naambiwa leo wako karibu 800 1000, mkaivamie Uganda mkafanye biashara kule. Na lugha nzuri ya kumalizia kule, hata kama huyafahamu mengine, sema mwibale nyo sebo, mwibale nyo nyebo. Maana yake asante sana. Tufanye biashara. Tumechelewa ndugu zangu, tumechelewa, na hili nawaambia kwa dhati, tumechelewa. We are still sleeping. Tumechelewa. Kama tunaweza tukakubaliana, mimi na Rais Museveni, kujenga bomba kutoka Hoima kwenda Tanga, the longest heated duniani. Yako mambo ambayo tulisacrifice. Ilibidi baadhi ya Tanzania tupeleke bungeni kupunguza baadhi ya kodi ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Na leo nataka niwape siri moja. Nilikuwa namuuliza Mzee Museveni, mbona unachelewesha hili bomba? Kwa sababu ya kodi ya huko ambayo umekataa kuikubali. Kodi yenyewe ni dola 600, wakati utakuwa unatengeneza bilioni 800 USA dola, bilioni 80 USA dola. Sacrifice hii kodi kidogo, ucreate employment na utapata fedha for a long time. Watu wako wa TRA wasikucheleweshe. Ni TRA au ni nini ile ya Ya Uganda inaitwaje? Inaitwaje? Uganda Revenue Authority. Wasikucheleweshe mzee. Sisi tulitaka hiyo pipeline iitwe Kaguta Pipeline siku tunapofungua. Wanakuchelewesha. Nikamtolea mfano, mimi nilipoingia madarakani, simfundishi mzee, lakini nilipoingia madarakani nimebadilisha makamishna general. Sio swala la kujidai, lakini ni baya, watano for 3.5 years. Nikamwambia wewe umemng'ang'ania wa nini huko? We are supposed to move. Katika biashara huwezi ukapata super profit. Is sharing and giving. You have to lose a little so that you gain more. Nimeona nilizungumze hili kwa sababu mimi hili linaniuma. Tulibidi tupeleke mabadiliko ya sheria ya kodi bungeni kwa ajili ya kuaccommodate kodi na hili bomba lijengwe. Watu wameshaanza kuwa employed wanayofanya feasibility study na kuonyesha bomba linapita wapi. Sisi Tanzania mikoa 8 itafaidika na hili bomba. Bomba likishaanza collection ya revenue ya Uganda, Uganda itakuwa kwa takwimu za assessment future itakuwa ndio inaongoza katika uchumi katika Afrika. Kwa nini ucheleweshe na watendaji bureaucrats? Mzee, inawezekana umekuwa mpole kabla ya wakati ule ulipokuwa ukapigana ulikuwa mkali. Sasa uongeze ongeze ukali kidogo kwenye hili. Idadi ya watu watakaopata employment ni more than 20,000. Sisi politician ni lazima tu create employment kwa watu wetu. Kwa hiyo bomba hili halitakiwi kucheleweshwa. No matter sababu ni za wawekezaji, lakini we must accommodate them so that the business should start quickly. Kwa hiyo nimeona nilizungumze hili, sitaki niwe mnafiki. Nilimweleza mzee wangu na ninyi nawaeleza watendaji. I wish watendaji hawa wangehamia Tanzania, Watanzania wakaenda Uganda, ni dili nao kidogo angalau kwa mwezi mmoja. Uganda oye! Tanzania oye! Uganda oye! Nimeona nilizungumza hili ndugu zangu wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara ni risk taker, na ndiyo maana wanafanikiwa katika biashara. Wafanyabiashara wangefanya kama sisi serikalini tunavyofanya, pasingekuwa na wafanyabiashara. Wafanyabiashara, they are always after movement. They just want to see the results. Sisi watendaji serikali, we don't care kwa sababu we always get our salary. Mfanyabiashara asipo move, asipopata profit, even imagine, maana yake ni kufeli, kwa sababu anahitaji kulipa mishahara wafanyakazi wake, anatakiwa kulipa kwenye mabenki and so on. Lakini sisi watendaji wa serikali, we don't care, mshahara upo, hata kama hatukusanyi kodi, hata kama maendeleo haya move, we don't care. Sasa ndio maana nimelizungumza hili, watendaji wote wa serikali ndani ya Uganda na ndani ya Tanzania ni lazima tufacilitate miradi ambayo ita create employment. Ni lazima tufacilitate miradi ambayo itajenga nguvu kwa wafanyabiashara wetu kufanya business. That's what we need. Ndugu zangu, Milango ya madirisha yetu iko wazi kwa ajili ya wawekezaji wote makini kutoka ndani na nje ya nchi. Mazingira yetu ya biashara na uwekezaji yanatabirika tena sana, na hii inachangiwa na utulivu wetu kisiasa, amani yetu, usalama wa nchi zetu, na zaidi ya hazo tunazo sheria mahususi kwa kuwalinda wawekezaji. Pamoja na wito wangu huu, naomba nitoe rai kwa wafanyabiashara na wawekezaji wote kuwa katika shughuli zenu zote mnazozifanya mheshimu sheria na kanuni zilizowekwa. Zipo sheria na kanuni za nchi husika, lakini pia za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mathalani, endapo kuna bei elekezi zilizowekwa kwa ajili ya bidhaa au zao fulani, naomba mzizingatie ndugu zangu. Tusiwanyonye wazalishaji, hususan wakulima wadogo na maskini. Kwa mfano, hapa nchini tumeanzisha masoko ya madini nchi nzima na minada inafanyika kwenye masoko hayo mara kwa mara. Tunataka wanunuzi wa madini waende kwenye hayo masoko rasmi na kujiepusha na ulanguzi. Kama mnataka kununua dhahabu, mwende kwenye masoko hayo. Tunataka wachimbaji wapate wanachokihitaji na serikali pia ikusanye mapato yake. Tuache biashara ya ubabaishaji za kujificha ficha, zina madhara makubwa. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, mabibi na mabwana, sio nia yangu kutoa hotuba ndefu, mengine nilikuwa nachomekea tu, lakini nitoe wito kwa washiriki kutumia vizuri kongamano hili kwa kuchangamkia fursa zilizopo. Jadiliani na kubainisha fursa zilizopo katika maeneo mahususi, lakini pia changamoto na mapendekezo kuhusu namna ya kuzitatua. Saa nyingine changamoto zinachukua muda mrefu mno bila kutatuliwa, zinapelekwa kwenye wizara hii, zinakaa pale pale, hazifikishwi mahali ambako zinatakiwa zimalizike. Yako mengine ni mambo madogo mno yanaweza kumalizwa hata na mawaziri tu. Masuala ya mipakani, masuala ya biashara, wanataka mahindi kutoka Uganda. Mimi kwa mfano kule kwetu kule mwaka jana tumekula mahindi kutoka Uganda. Uganda walizalisha tani milioni 5 nafikiri za mahindi. Na kule Waganda hawapendi ugali, kule wanakula bitoke. Huku kwetu wanahitaji ugali. Sasa hakuna sababu, kama ni ndizi peleka Uganda, ugali leta huku sisi tule. Na watu walioko hapo wanafanya biashara. Itatusaidia sana ndugu zangu. Na ndio maana nimesema kongamano hili la wafanyabiashara wa Tanzania na Uganda limekuja at the right time. Na nitashangaa sana leo tumekuja na Mheshimiwa Rais Museveni. Na Mheshimiwa Rais Museveni kwa kuwapenda wafanyabiashara akamleta na mke wake kabisa awe hapa. Alafu tumalize kongamano hili hakuna biashara yoyote ya kuongezeka. Nitawashangaa wafanyabiashara. Nitawashangaa wafanyabiashara wa maeneo yote. Punguzeni maneno, pawe na action ya biashara. Saa nyingine maneno ni mengi mno. Unajua wafanyabiashara wengine too much maneno, visingizio vingi, no action. Tufanye biashara. Na kama kuna changamoto, sisi tumekubaliana na Mheshimiwa Rais, kama kuna changamoto za msingi Zileteni, tutazimaliza haraka. Lakini nina uhakika mkiamua, mawaziri mkaamua, makatibu wakuu wakaamua, watendaji wakaamua, wakuu wa mikoa wakaamua, hakuna kinachoshindikana. Nilikuwa Kagera mwezi uliopita, nikakuta kuna story kwamba tunataka tuuze kahawa yetu Uganda kwa sababu kule ni bei nzuri. Kule wanatoa kwa kilo mpaka 1600, si ndio? Nikamwambia mna tatizo, anzisheni soko hapa, waje wale wafanyabiashara wanunue. Sifahamu kama wamekuja. Sasa inawezekana ilikuwa ni tekniki tu, au ni wale wanaonunuaga kahawa ikiwa bado shambani. Lakini biashara lazima iwe free. Na nikasema moja hata leo, hata 1500 chukueni. Sina uhakika kama wamekuja. Kwa hiyo natangaza hapa, Mheshimiwa Museveni, kama wapo kule wafanyabiashara wanataka kununua kahawa, waje na hizo hela kwa kilo, waje wanunue, waondoke, wasafirishe na kahawa yao. Wasitafute visingizio. Sisi wote ni wa Afrika, sisi wote ni ndugu. Waheshimiwa viongozi, nilisema si nia yangu leo kutoa hotuba kubwa ndefu na kuwanyima muda wenu wa kujadili. Tunasubiri majadiliano yenu mengi kutoka kwa wafanyabiashara ambayo yatatusaidia sisi kupata direction. Lakini namshukuru sana tena mzee wetu Museveni pamoja na mama Museveni na watendaji kutoka Uganda na ninyi wafanyabiashara ambao mliteki trouble ya kusafiri kuja Tanzania, kuja kukutana na wenzenu wa Tanzania. Ninawaomba yaliyoshindikana miaka 50 iliyopita sasa yafanikiwe. Ninaomba zile blocks ambazo zilishindikana sasa ziondolewe. Na bahati nzuri tuna mwenyekiti mzee Shamte. Yuko wapi Shamte? Yuko kule Upara, tunafanana fanana, lakini yeye ndiyo msimamizi wa wafanyabiashara hapa Tanzania. Shirikianeni naye, twende mbele kwa manufaa ya Tanzania na Uganda. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Uganda, Mungu wabariki wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa Uganda. Udumu ushirikiano kati ya Tanzania na Uganda. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa amemaliza kuwasilisha taarifa ama kuwasilisha yale ambayo alikuwa ameandaa kwa ajili ya wafanyabiashara hawa wa kutoka nchi ya Tanzania na Uganda, zaidi ya washiriki 1600.
Naomba makofi mengi tena tafadhali. Asante, naomba tukae.
Na miongoni mwa masuala aliyoyagusia Mheshimiwa Rais Magufuli na changamoto za kibiashara ni miundombinu ya usafiri na usafirishaji, lakini pia amewatupia
Waheshimiwa marais, kwa heshima kubwa tena naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, aweze kumkaribisha Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Uganda.
maneno, amewaeleza bandari ya Dar es Salaam waongeze ufanisi kwa sababu na wenyewe wamekuwa kikwazo ya biashara kukua, lakini pia urasimu katika bandari hiyo, licha ya kwamba amepongeza utendaji unaoendelea katika bandari.
Mheshimiwa Waziri, karibu. Your Excellency.